Moja kwa moja basi nirudi kwake Sheikh Abdallah ili aweze kuendelea katika nukta ya pili ndani ya mada ya 8, kitabu kikiwa ni Matunda ya Imani.
Nukta ya pili, mtunzi akiendelea anasema hakuna ukinzani baina ya kuwepo adhabu kubwa za Jahannam na rehema isiyo na kikomo, haki ya kweli, hekima pamoja na mizani na kukosekana utapanyaji. Kwa hakika rehema, haki na hekima zinahitaji kuwepo kwake kwa ajili ya kumwadhibu mwasi anayekandamiza haki za viumbe 1,000 wasio na makosa na kuua mnyama muuaji anayewararua vipande vipande wanyama waoga. Basi mdhulumiwa ana rehema mara 1,000 ndani ya rehema, ilhali kumsamehe dhalimu na kumwachilia huru mnyama muuaji ni kwa ajili ya mamia ya walio dhaifu kukosekana huruma mara 100 mahali pa kitendo hicho kimoja cha rehema kuwekwa pasipostahiki. Halikadhalika, miongoni mwa watakaoingia Jahannam ni aliyekafiri, kwa kuwa katika ukafiri na ukadhibishaji anafanya yote mawili, kukiuka haki za majina ya kiungu na kwa kukataa ushuhuda wa viumbe kuhusu majina hayo anakiuka haki zao, na kwa kukana shughuli zilizoinuliwa za utukuzaji wa viumbe mbele ya majina ya kiungu anakiuka haki zao, na kwa kukana kuwa kwao vioo na kufanya ibada zao kama ndiyo kuitikia udhihirisho wa utawala wa kiungu ambao ni lengo la kuumbwa ulimwengu na sababu ya kuwepo kwake na uendelevu. Anakiuka haki zao mbele ya safari. Ukafiri wake kwa hivyo ni uhalifu na kosa la urari huo mkubwa, na inawezekana isisamehewe na kustahiki kitisho cha aya inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Kuto kumtupa Jahannam mtu kama huyu kwa ajili ya kumhurumia yeye ni jambo la kupingana na rehema katika haki ya idadi hii kubwa ya viumbe ambao haki zao zimekiukwa. Kama ambavyo walalamikaji hao wanataka Jahannam iwepo, ndivyo heshima ya kiungu na utukufu na ukubwa na ukamilifu kwa hakika kabisa ina uhitaji.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Abdallah, lakini pia nikupatie nafasi pia Sheikh Abdallah kuweza kuelezea kile ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha katika nukta hiyo ya pili ndani ya mada ya 8, nikinukuu aya ambayo amesema inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi. Aya hiyo ikiwa inamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu hamsamehe ambaye anamshirikisha. Na nikirifaa tu katika aya nyingine katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anasema wa'budullah wala tushiriku bihi shay'a, kuwa tumwabuduni Mwenyezi Mungu au muabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe na lolote. Sheikh Abdallah, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi, aya hii kwanza ina maana gani hasa, yani maana yake ya undani, lakini pia kipi ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha mpaka kufikia katika aya hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kutafsiri maana ya aya hii inabidi tushereheshe maneno ya mtunzi tokea pale alipoanza kuelezea mwanzo wa nukta ya pili. Anasema mtunzi kwamba akiwa anaendelea kuelezea umuhimu na faida za kuwepo Jahannam, anasema kuwepo kwa Jahannam hakuendani kinyume, hakukinzani na rehma ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa haina kikomo, wala haiendani kinyume na uadilifu wake wala na hikma yake, kwa sababu anasema amejaribu kutoa mifano ya kwamba mnyama ambaye atakuwa amewaua wanyama wenzake duniani, kumuua mnyama wa namna hii au kuteremsha adhabu kwa mtu ambaye amedhulumu na kuchukua haki ya wenzake, mtu wa namna hii kupewa adhabu au mnyama yule ambaye ameua wenzake na yeye kuuliwa, hakuendani kinyume na rehema ya Mwenyezi Mungu, ndiyo inakuwa rehma mara 100,000 inakuwa ni rehma kwa wale watu ambao wamedhulumiwa. Na kinyume chake kumwachia mtu ambaye amefanya dhulma duniani, amewadhulumu watu tofauti, halafu kesho siku ya Kiyama au akhira, baada ya watu kufufuliwa, mtu wa namna hiyo kuachiwa tu, au mnyama yule aliyewaua wenzake akiwachiwa huru, mtunzi anasema kufanya hivyo ndiyo itakuwa ni dhulma, tena dhulma iliyokuwa kubwa sana, ambayo inakinzana na inaendana kinyume na rehma na hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano kama huu vile vile kafiri, anasema kafiri mutlaq, kafiri ambaye amekanusha kabisa uwepo wa Mwenyezi Mungu, ambaye ataingia jahannam au ataingia katika jela ya jahannam, yeye kwa kukufuru kwake huwa kuna vitu vingi sana huwa amevifanya bila yeye mwenyewe kujitambua. Jambo la kwanza sio kuidhulumu nafsi yake tu kwa kukufuru, bali anakuwa amekanusha haki za majina ya kiungu. Lakini pia mtu wa namna hiyo atakuwa amekiuka haki za viumbe wengine ambao wenye kutoa ushuhuda wa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ushuhuda wa majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yameonekana ukweli wake katika maisha yetu ya dunia. Lakini vile vile kwa kukanusha kwake, kwa kukufuru kwake, anakuwa amekiuka na amekanusha ibada na tasbihati zinazofanywa na viumbe wengine ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu, ambapo na yeye alitakiwa kujumuika nao, atakuwa vile vile amekiuka haki zao, na pia atakuwa amekiuka haki za viumbe wote wanaofanya ibada, ibada ambazo zinakuwa zinabainisha madhihirisho ya ufalme wa Mwenyezi Mungu na utawala wake duniani. Kwa hiyo anasema ukafiri ni jarima, ni kosa kubwa sana ambalo huwa haiwezekani kusamehewa.